Seppe Mulama ni former player, ni mzazi, ni coach, ni mchanganuzi, ni kila kitu jo, all rounder.
Hebu tueleze kidogo kuhusiana na wakati wako ukiwa FC Leopard. Unajua wao ni wanachui mazee.
FC Leopards nikiwa huko ilikuwa fit sana, nafurahia. Manake hao wana changamoto siku zote za hela, lakini ule msimu nilikuwa huko shida ya chapaa haikukua. Tulikuwa na chairman mzuri sana Francis Chahonyo ambaye alikuwa na wasaidizi wazuri ambao walihakikisha kwamba tunaishi comfortably, maslahi yetu inaangaliwa vizuri na performance ikakuwa ni nzuri uwanjani. Huo mwaka tulishinda ligi 1998, mpaka sasa 2018 FC Leopards hawajashinda ligi ya Kenya. Kwa hivyo hawakuja kuniona.
Haya, kumbe itabidi wakutafute. Na ilikuwa kuwaje mara yako ya kwanza kuweza kuchaguliwa katika timu ya taifa Harambee Stars?
Mara ya kwanza kuchaguliwa national team 1998 under 23 Kenya Harambee Stars, kisha mwisho wa mwaka the same year 98 nikachaguliwa kwa national team. Ilikuwa ni feeling nzuri sana manake wachezaji wengine ambao tuliweza kucheza nao kwa age group competitions akina Cantona akina nani tayari walikuwa washatangulia akina Morris Wambua, kwa hivyo nilikuwa nahisi kwamba wakati wangu umefika. It was a great moment for me because huo wakati kuingia national team haikuwa ni rahisi. Sio mtu yote alikuwa anaingia, mtu alikuwa anaingia national team umetambulika. Na nilifurahia sana kwamba nimetambulika na kujumuishwa na hiyo kikosi.
Hapo safi Seppe. Kweli tunakutambua sana. Na ukiwa kwenye timu ya taifa, rafiki yako ama swaiba wako wa karibu alikuwa nani vile?
Harambee Stars best friend yangu alikuwa ni John Mo Muiruri. Wengine walikuwa rafiki zangu wa karibu pia, lakini John Mo Muiruri alikuwa best kwa sababu tulitoka naye mbali, tulikuwa naye Kisii High School. Wakati alikuja Kisii High School kutoka Kakamega, mimi ndo nilimleta karibu. Nilimtafutia kitanda, nikamtafutia room hapo kando, nikamtafutia mattress. Wakati huo nikicheza Shabana FC hachezi ligi, kwa hivyo nikipata marupurupu kidogo namnunulia chips hapo kidogo, maziwa mala. So we were very close na John Mo Muiruri.
Yaani ulikuwa unamnunulia hadi chipo safi. Alafu kuna jamaa naye alikuwa anaitwa Mulama kama wewe. Je, mna uhusiano na yeye bana?
Titus Mulama ni pacha wangu, twin brother huyo. Jamaa fiti, tumegrow naye, tumezaliwa pamoja, tukagrow pamoja, tulikuwa tunalala kitanda kimoja. Tukacheza pamoja tukiwa Mathare United na kidogo kwa youth team ya national team, lakini hatukucheza sana, tulikuwa tumechaguliwa tu. Uhusiano wetu wangu na Tito, uhusiano tuko karibu sana, si juliana hali sana tangu utotoni. Tunafanya mambo mengi pamoja, mambo ya coaching, kufikiria mambo ya future pia tunafanya mambo mengi sana pamoja. Wakati mwingine nikiwa niko chini, yeye ndio mmoja wala tu naweza pigia simu na akanirudisha spirit zangu juu. So tuko, we are very close sisi huwaga hata sasa kila mtu ana familia yake na kwake, unajua na mambo ya jamii na majukumu yake, lakini kila wakati tunajuliana hali na kupeana motisha. Kwa hivyo one of my best friends ni Tito. Huyo ndo number one.
Tito. Kumbe huyu ni pacha wako Seppe bana. Haya, kidogo tueleze kuhusu best moments zako ukiwa mchezaji wa Harambee Stars mazee.
Best moment zangu nikiwa Harambee Stars, nakumbuka tukicheza na Gabon kule away. Gabon tulikuwa tumewafunga hapa nyumbani, ilikuwa inabidi tupate matokeo mazuri dhidi yao kule kwao. Tukaenda wakatupiga bao, tukawaka kama team, tukafight sana, tukapata goli la kusawazisha, tukabaki ndani ya mashindano.
Kumbe bonge la superstar, lakini worst moments je?
Worst moment tulikuwa tunacheza Castle Lager Cup pale uwanja wa Kasarani, tukajipata finali against Uganda, tukapiga draw, tukaenda penalty kicks. Tukafika kwa penalty, kocha alikuwa anajua sipendi kupiga penalty, kocha aka insist nipige penalty, nikaenda nikapiga nikapoteza. It was the lowest nishai kwenda kwa career yangu ya ball.
Mazee iza kwa kuweza kupoteza penalty wakati ambapo mko mchuana na Uganda mazee. Na Seppe, hebu tuguzie kidogo tu kuhusu Park University kule Marekani.
Park University iko Kansas City, Missouri, America. Ilikuwa kuwaje nikaenda huko? Nilikuwa na rafiki yangu moja ambaye wakati tukicheza 98, 97 kwa ligi, yeye alicheza utalii, timu ilikuwa inajiita Utalii. Kwa hivyo yeye alikuwa mdogo pia kama sisi na kina John Mo. So tulikuwa tunafurahiana kwamba ule upande mwingine kuna kijana mdogo lakini bado anacheza kwa ligi na anatamba. Na pia upande mwingine tumeweza tukatambulika, tunapatiwa nafasi. So kuna kitu tulikuwa tunaleta pamoja. So tukatengeneza uhusiano mzuri. Alafu yeye akatangulia kwenda America 98 na Global Soccer Network Program. So alipokwenda, alipokuwa akija kutembea nyumbani, Anatafuta mchezaji mmoja au wawili, anasema kwamba coach wetu angependa kupata wachezaji. Na huo wakati mimi sasa niko Harambee Stars national team, niko busy sana, unaona. So nilipopata nafasi ya kwenda Misri, akaniandikia email nikicheza Egypt, nikicheza Ismaili Football Club. Akaniandikia email season ikienda kuisha, akaniambia vipi, kuna opportunity ya kuja kucheza huku, unaweza itaka kwa mara nyingine. So this time around nikamwambia siwezi mind kuichukua. So yeye ndiye akani recommend. At that time alikuwa amesha graduate na degree yake ya kwanza, akapata kuwa assistant coach at Park University. So alikuwa amepatiwa majukumu ya kurecruit wachezaji. So mimi nilikuwa mmoja wa wachezaji ambao alirecruit. Basi nikaenda tu, nikajipata nimeenda kuapply na kujaza makaratasi visa na nini, ndipo nikajipata Park University. Ilikuwa kwa recommendation nzuri ya Mkenya mwenzangu ambaye tulikuwa tunacheza naye kwa ligi.
Kumbe Seppe msomi baba. Na shabiki wa timu gani vile eti?
Hapa nyumbani tangia zamani, yani iko kwa familia, iko kwa kijiji, kwa jamii nzima, FC Leopards. Shabiki mkongwe wa FC Leopards. Afrika kando na Kenya, Misri, Egypt. Tangu siku za kina Hossam Hassan, baadaye kina Mohamed Barakat, ndio country mimi na support. The rest of the world, Brazil. Kina Alemao, kina Zico, nyakati zile ndio watu wetu. So niko hapa nyumbani, kuna Kenya, kuna FC Leopards, Misri, Brazil.
Ah, kumbe jamaa la Misri ile. Haya, na klabu yako mazee?
Sasa tukisema club mzee, club ni Manchester United baada ya FC Leopards. Manchester United kisha Mathare United.
Kumbe dume hili Seppe ni shabiki wa Manchester United. Haya, na kidogo tu tueleze wakati ambapo labda hujihusishi na masuala ya soka, yaani free time yako, wewe hufanya nini mazee?
During my free time, wakati sifanyi mambo ya coaching na uchanganuzi, niko na familia, niko na vijana wawili. Mmoja amemaliza shule form 4, Kapsabet Boys, 2017, na kijana mwingine ako class 6 Fadhili Primary pande ya Umoja huko. So muka na jamii, tukapiga piga story kidogo, nitakaa mitaani na jamaa kwa baraza, tukachanganua tu story za mitaani, tukaona ball pamoja. Pia tuko na private company na ndugu yangu mkubwa ambaye tunafanya mambo ya event management na security. Kidogo mimi hujihusisha nayo mambo wakati siko kabisa ndani ya ball, hivyo ndo mpenda kurelax. Kama si hivyo niko mitandaoni tu na enjoy na jamaa kwa Facebook hapo, Instagram nini.
Jamaa la security, event organizer. Ah, safi. Tukiingia katika mambo ya mziki, Seppe ni mpenzi wa mziki upi baba?
Mimi napenda mziki aina nyingi, lakini my favorite zilizopendwa za kina DDC Milimani, kina Les Wanyika, Fresh Ile Mwamburi, hao ndio watu wangu. Baada ya hapo napenda reggae sana. Reggae napenda sana, kisha country music. Country music napenda kina Kenny Rogers, Dolly Parton na kina Don Williams, napenda sana country music. Number one zilizopendwa ngoma za ukanda huu Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, Sami Kasule wa Uganda, hao ndio tunapenda kusikiza. Kisha tunaingia hizo zingine, reggae inakuja, kisha country music.
Zilizopendwa? Ah, dadi hapo sikuwezi baba. Na kwenye mambo ya msosi?
Mimi napenda chakula gani? Nipatie ugali, mrenda na kuku, utakuwa umenisaidia.
Santa, kuku lazima. Manake usingetaja kuku ningekushuku sana Seppe Mulama. Kweli. Na hebu kidogo tu wosia wao kwa vijana ambao wanachipuka kwenye soka.
Upcoming players, naweza nikamwambia future ya ball sasa in Kenya iko bright. Opportunities zinajitokeza nyingi, sio kama zamani national team ilikuwa inaitwa kuna Michael Okoth ndio professional peke yake, ama Rashid Mohamed ama Musa Otieno peke yake. Sasa hii opportunities ni nyingi, wachezaji wengi sana at a very young age wanatoka wanaenda nje. Kuna mitandao ya kijamii ambapo clips zako za mpira unaweza kaziweka pale, mtu akiwa anywhere in the world anaweza akakuona ukifanya vitu. Kwa hivyo opportunities ni nyingi. Jambo lililoko tu ni kwamba let's use those opportunities kama young guys because miaka ikienda mbele hairudi nyuma bana, unaona? So tumia hizo nafasi ukiwa kwa team, kula vizuri, lala mapema, sikiza coach.
It might sound like a broken record, ni kama unaona ni kama ni dharau tu. Si uambiwe hivi kila siku, lakini ni muhimu sana. Sikiza coach, kuwa na uhusiano mzuri na teammates na coach wako, fanya extra work, umework uwanjani, ingia kwa mitandao, angalia watu wanachezaje position yako, the best players in your position, strength zao ni nini, what do they do that you don't do. Jaribu kuimprove hiyo kwa mazoezi. Ukiingia kwa game jaribu, because football ni game ya mistakes. So ukiingia kwa tizi jaribu hizo vitu umelearn nje ya kiwanja. Ukiingia kwa game zijaribu. Unaona? Just try to make yourself a better player every day, because opportunity ya mtu huja kwa siku moja. Siku ile unacheza leo hata kama dakika 3, ndio labda siku hiyo kulikuwa na manager ama agent pale nje anaangalia game. So he won't need 19 matches zako. Ata need your moment. Unaona? So every time you get on the field, let that be your best day. Patiana your best, because you just never know nani anakuangalia hapo nje. Usingojee siku ile FC inacheza na Gor ndio kuwa mdeadly. FC ikicheza na Mathare United kuwa mdeadly. Kuna mtu anaweza kuwa anakuona.